Bwana Yesu asifiwe wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Florence Bonea Mrango. Mbele yenu ni darasa la Maitami lenye jumla ya watoto 50 lenye miaka kuanzia 7 hadi 9 lenye walimu 9. Walimu tunaowapenda, naomba msimameni. Tupo hapa kuelezea kuhusu juu la swala la upendo.
Florence, kwani kuna muhimu gani kuwa na upendo maishani mwetu?
Hilo swali ni zuri sana. Ngoja tuachie Maitami watujibie.
Yohana mlango wa 10 nao unasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Pia Angel kwenye Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 nao nasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi.
Asante Angel, asante Abela. Lakini nakumbuka Ijumaa rafiki yangu aliniibia peni na andazi. Je, Mungu anataka tuwapende wezi na maadui zetu?
Matthew kutoka Luka mlango wa 6 mstari wa 27 nao nasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu na tendeni mema wale ambao wanachukia ninyi.
Lakini pia Aiden kwenye Mathayo mlango wa 5 mstari wa 43 mpaka 44 nao unasema, mmesikia kuwa imenenwa, jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi.
Pia Naomi kwenye Warumi mlango wa 12 mstari wa 20 mpaka 21 nao unasema, lakini adui wako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishinde na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Matthew, Biblia inataka Jumatatu ijayo uweka mandazi mawili ili adui yako ashibe.
Lakini nimesikia Mungu ana upendo. Je, Mungu ana upendo na upendo wa Mungu ni mkubwa kiasi gani?
Kwenye Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu aaminiye asipotee, bali awe na uzima milele.
Lakini pia Shavon, Yohana Mtakatifu mstari wa 9 mlango wa 15 nao nasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, navyo nilivyopenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Amen.
Lakini pia Daniela kane waraka wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 9 nao unasema, neno la Mungu hili kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Amen.
Wazazi, sasa mmesikia kuhusu upendo. Sasa mmesikia kuhusu upendo. Kama we ni msharika na unakuja kusali hapa kila siku na hauna upendo, wewe ni kitu bure. Kwenye Biblia inasema
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa pili nao unasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, tena nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Mstari wa 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikiitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Na sote tuseme sifa za upendo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13
Mstari wa 4 hadi wa 8, na unasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia kweli, huvumilia yote, huamini yote, hustahili yote, hustahili yote.
Pamoja na
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
zitakoma.
Amen.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 13 unasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Asanteni wazazi kwa kusikiliza. Naomba muangalie jirani yako na umwambie nakupenda.